Bana Sabilo, kwa kumalizia, hii tuzo na dedicate kwa nani?
Hii tuzo na dedicate kwa kijiji changu, sehemu niliyotoka, ambao waliibua kipaji changu. Mimi ni mzaliwa wa Kisaunga, Bunda, kwa hiyo hii tuzo nimepeleka katika kijiji changu cha Kisaunga.
Watu wengine wanajiuliza pengine kutoka kijijini mpaka kufikia hatua hii kuna ugumu gani, na mpaka una appreciate leo hii unasema tuzo hii ni maalum kwa ajili ya watu wa kijijini kwako?
Kikubwa ni kujitambua kwamba kuanzia udogo na nilikuwa naamini katika mpira, na nilikuwa naamini kwamba ipo siku nitakuja kufikia kiwango hiki. Kwa hiyo kutokata tamaa, ukizingatia vijijini watu wengi wanapitia maisha magumu, wengine hata kununua viatu hawawezi, lakini kikubwa ni kutokata tamaa tu na kufocus na kile ambacho unakiamini wewe.
La kuambia wanabunda sasa neno moja kwao baada ya hii tuzo ambayo umeipata.
Uongozi tu, uongozi kama uongozi wa wilaya, bado kuna vipaji vingi pale wilayani Bunda, ni jukumu lao kuibua watu wengine yani. Kwa hiyo wasiishie kwa Sabilo, kuna vipaji vingine chini yani, waingie vijijini watafute watu wengine ili baada ya miaka 4 5 tuone kina Sabilo wengi ligi kuu yani. Kama mchezaji nipo kwa ajili ya kupambania Mbeya City iweze kupata ushindi ili tukae katika msimamo, tukae sehemu nzuri yani.
Kwako kama mfungaji unamzungumziaje Fiston Kalala Mayele, mfungaji mwenzako wa klabu ya Yanga?
Lazima tumpe sifa, ni mchezaji mzuri, akipata kwenye nafasi tatu lazima afunge nafasi mbili. Ukipata mtu kama kwenye timu yako lazima ujidai yani. Kwa hiyo lazima tumsifie, anafanya vizuri, ukizingatia msimu uliopita alikuwa mfungaji wa pili nyuma ya George Mpole. Sasa hivi ana goli 9 kama sikosei, si 10.
10.
Lazima tumsifie yani, anafanya vizuri na wenzake wanampa support, ni kitu kikubwa yani.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Mbeya City kuelekea mchezo ujao baada ya huo kupoteza?
Mashabiki wa Mbeya City, na hisi mwalimu ameona tulipokosea leo, kwa hiyo tuna imani mchezo ujao dhidi ya KMC tutarekebisha na tutaweza kupambania timu, tutaweza kupata pointi 3 muhimu yani.